الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika hii silsila ya Duruus almanhajia, leo biidhnillah taala tazungumzia kuwa ashiddatu ala ahli albid'a manqabatun walaysat madhamma, Ukali dhidi ya watu wa bid'a ni jambo ambalo lajulikana kama ni sifa nzuri kwa salaf, jambo zuri ni manqaba, ni khisal nzuri, wala siyo jambo ambalo husimangwa nalo Muislamu au bil akhas mlinganizi. Lakini kabla ya kulizungumzia hili, kuna jambo ambalo limeenea sana baina ya awamu au ashbah al-awam, ya kuwa wakati mwingine mlinganizi akitumia ukali katika kumzungumza mtu wa bid'a, kuwa hili jambo si katika hikma. Asa mwanzo inshallah taala tutalisafisha hili kwa dalili za Quran na Sunna, kama ilivyo manhaj ya ahli sunna. Salafiyun wanapozungumza huzungumza jambo kwa dalili za Qur'ani na Sunna. Natanguliza na kusema kuwa yoyote ambaye atapata katika mazungumzo ya walinganizi wa kisalafi kuna ukali fulani unaotumika dhidi ya yule anayekhalifu hii manhaj, basi aumezee ule ukali na au kubali, wala asiwe atazungumza na kusema kuwa hawa ni watu wana tabia mbaya, kazi yao kutumia shida, kazi yao kadha. Utawasikia wakizungumza maneno kama haya. Kwa kweli al-asl fi al-amr bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar al-lin wal-rifq. Asl katika kuamrisha mema na kukataza maovu ni kuwa mtu aamrishe na kukataza kwa upole, awe mlaini, kama qala Allah Ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmaw'izati alhasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Kwa Allah akatuamrisha hapa tulinganie katika njia yake kwa hikma na mawaidha mazuri. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa na Harun sallallahu alayhima wasallam, idhhaba ila fir'auna innahu tagha Nendeni kwa Firaun, kwani hakika Firaun amepita mipaka katika kufur na ujabari na dhulma. Faqula lahu qawlan layyina, kisha akawaamrisha wamwambie maneno laini ya upole, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka au akaogopa na kurudi nyuma kutokana na dhulma anazofanya. Wa an Aisha ummi almu'minin زوج النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه ولا ينزع من شيء إلا شانه. Mtume sallam asema hakika upole hautakuwa katika chochote kile isipokuwa ule upole utakipamba kile kitu, na hautakosekana upole katika chochote kile isipokuwa kitaharibika. Haya ni mafunzo katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa asli katika kuamrisha mema na kukataza maovu ni upole. Lakini idha kana almunkar la yughayyaru illa binaw'in min alkhshuna fala ba'sa biistimalihi. Lakini yataka tuelewe kitu kimoja. Kwa mfano, ikiwa munkar hauwezi kuondolewa na kubadilika isipokuwa kutumia ukali fulani pale, basi hakuna tatizo kutumika ule ukali, bali itakuwa ndiyo hikma kutumia ukali katika hali kama ile. Na hili ni jambo ambalo lafahamika hata kwa mzazi katika familia yake na watoto wake. Ajua makosa ambayo atatumia upole, ataeleweka, lile kosa likarekebishika, na yeye ajua wakati gani atatumia nguvu katika kuondoa lile kosa ambalo liko ndani ya nyumba yake. Na hakuna mtu ambaye atatumia kwa mfano nguvu kuondoa munkar kwa watoto wake, sababu makosa yatafautiana. Kama amefanya kosa kubwa mpaka akashika fimbo akamchapa mtoto wake, hakuna mtu aweza kusimama akamwambia yule baba hana hikma, hana akili yule. Yeye afahamu ni wakati gani afaa kutumia upole na wakati gani afaa atumie nguvu. Kwa hivyo na mlinganizi kadhalika, ikiwa munkar hauwezi kuondoka isipokuwa kwa kutumia nguvu na ukali kiasi fulani, basi hakuna neno kuutumia walau kana ma'al muslimin, hata kama ni pamoja na Waislamu wenzake. Je, huone ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amejuzisha kuwapiga vita Waislamu wenzetu, na hakuna ukali zaidi ya kupiga vita na kumwaga damu ya Muislamu katika aya ya suratul Hujurat, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Allah sema makundi mawili ya waumini wakipigana, basi suluhisheni baina yao. Lakini akasema fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi. Rasuluhisha kundi moja likawa la wadhulumu wale wenzake na halitaki kusulhu, halitaki kuelewa. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa ruhusa wapigwe vita wale. Kuna ukali zaidi ya vita? Kwenye vita kumwaga damu, hatta tafia ila amri Allah, Hii si hikma hii? Na hapa pametumiwa nini? Ukali. Kuna ukali zaidi ya vita. Kwa hao wanaowadanganyeni huko, katika wale ambao hujifanya wao hawana haki, lakini wao wakali dhidi ya masalafi sana, lakini ukali wao hauonekani. Ni wakati ule ambao haki inapozungumzwa kwa ukali, basi wao ndio huruka, sababu ni haki, na wao hawaitaki haki na waichukia. وقد يشتد المؤمن في إنكاره على أخيه أكثر منه مع عدوه. Na wakati mwingine Muislamu aweza au mu'min aweza kumkataza ndugu yake tu kwa ukali kuliko adui yake. Ama hamjaona hili? Nitawaonyesha katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musa alayhi salatu wassalam alipotumwa yeye na Harun kwa Firaun, tulisema waliambiwa nini? Faqula lahu qawlan layyina, maneno laini ambiwa. Musa huyu huyu alayhi salatu wassalam aliporudi akawakuta Banu Israil waabudu kigombe kile walichokitengeza, ndama wa dhahabu. Madha faal? Wa akhadha bi ra'si akhihi yajurruhu ilayhi. Kwa hasira akamshika ndugu yake Harun ambaye ni mtume wa Allah, akamshika nywele za kichwa na ndevu amburuta. Kwani Musa ansahau hikma kule kwa Firaun alitumia upole? Mbona hatukuambiwa katika kitabu cha Allah kuwa Musa alikosea kwa kutumia ukali pale? Je, kuna mtu aweza kutoa hoja hapa akasema kuwa Musa amemfadhilisha Firaun juu ya Harun? La wallah, bali alichokifanya ameona kuwa pale ni mahala pake, mpaka kuja kujua uhalisia wa lile jambo lilivyotokea pale. Ni Musa huyo huyo mmoja ambaye kule ametumia maneno laini kwa Firaun, ndio atumia ukali huu kwa ndugu yake ambaye ni mtume wa Allah alayhi wassalatu wassalam. Musa hakukosea katika hili, bali aliona ni wakati wake na munasib kutumia njia hiyo. Bal rubbama kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yu'annifu al-ulama min ashabihi idha akhtau akthara min ghayrihim, bali wakati mwingine Mtume sallam akatumia ukali sana kwa wanawavyuoni katika masahaba zaidi ya wengine ulama. Mtume Muhammad sallam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu na kusema bima rahmatin min Allah linta lahum. Mtume sallama atumia ukali. Chukua ala sabili almithali maneno ya Mtume sallama kwa Muadh ibn Jabal aliporefusha swala, qala lahu afattanun anta ya Muadh, ewe Muadh, wewe ni fattani, wataka kuwa fattan? Yataka tufahamu kuwa Muadh ni alimu min ulama as-sahaba, a'lamu an-nas bil halal wal haram. Leo aja mtu mubtadi' akatolewa ukali kwa sababu mazungumzo yake alizungumza kwa mfano yamgusa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawaghadhibiki na Allah subhanahu wa ta'ala, waghadhibika na binadamu. Hebu tizama watu waweka mizani gani. Sasa wakati mwingine ukiyazungumza yuwatutukana huyo, ona jamani, si hiki kitabu cha Allah na hii sunna Mtume sallama iko wazi. Mtu azungumza vibaya katika dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, na bado waweza kupata watu wakatetea. Wakati Mtume sallama akosea Muadh ibn Jabal, kosa gani? Amewasalisha watu swala ndefu ya Isha, amwambia Muadh, afattanun anta ya Muadh, Upande wa pili aja bedui kukojoa ndani ya msikiti wa Mtume sallam, yatalatafu bilbadwi, awampole kwa yule bedui. Bedui na huyu alim sema bedui bwana yomfanyia upole, na huyu mwana wa chuoni amzungumza kwa ukali namna hiyo, hakuna anayeweza kusema hivyo. Ndiyo hikma aliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu arda alikuwa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akizungumza hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hina qatala fi al-ma'rakati mushrikan ba'da an nataqa bi kalimati at-tauhid, alipomuua katika vita yule mushrik baada ya kutamka kalimatu at-tauhid, Mtume sallallahu alayhi wasallam ya Usama, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah, ulimuua baada ya kutamka la ilaha illa Allah. Qala Usamatu fama zala yukarriruha hatta tamannaitu anni lam akun aslamtu qabla dhalika al-yawm. Mtume sallam akakariri kwa ukali maneno yale mpaka nikatamani lau kama siku ile bado sijasilimu, ningelikuwa bado sijasilimu. Na wallahi Usama alifaidika na ukali huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipotokea fitna baada ya kuuawa Uthman ibn Affan, faawrathahu tawarruan an dima'i almuslimin, akawa na uchamungu sana na akaogopa sana kumwaga damu ya Muislamu yoyote. قال الإمام الذهبي رحمه الله تعالى في السير، الإمام الذهبي يسمى انتفع أسامة من يوم النبي صلى الله عليه وسلم إذ يقول له كيف بلا إله إلا الله يا أسامة. Alifaidika Usama siku ile Mtume sana alipomwambia utakuwaje siku ya kiyama itakapokuja la ilaha illa Allah ewe Usama. Fakaffa yadahu walazima baitahu fa ahsana, akazuia mikono yake akalazimiana na nyumba yake ya kuingia katika fitna, akawa amefanya vizuri. Je, ukali ulimfaa au haukumfaa? Allahu akbar. Ma a'zam at-tarbiya an-nabawiyya as-salafiyya, wallahi ni tarbia tukufu iliyoje ya Mtume sallam, tarbia ya kisalafi. Wama ahqara at-tarbiya al-hizbiyya, na ni toevu iliyoje tarbia ya kihizbi. Mahizbi leo hakuna mtu amwambia mwenzake kuwa amekosea, hakuna mtu kabisa amwambia mwenzake amekosea, kimya. Kwa nini? Umoja, umoja feki ule umoja ambao Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika kitabu chake na kusema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Huu ndio umoja unaotaka wao, umoja wa kuwa mwenzako akosea humwambii. Ni nani aweza kufanya kama alivyofanya Mtume salama kumwambia Muadh radhiallahu anhu ardha, afattanun anta ya Muadh. Mtu amsikia mwenzake akosea, atetea. Mtu akosea, tutukaniwa mashekhe zetu, tutukaniwa mashekhe zetu. A'ma yaqudu basiran la aba lakum qad khaba man kanat al-umyan tahdih. Ukimwangalia shekhe, dha'ufa at-talib wal matlub, dha'ufa at-talib wal matlub, sallallahu al-afiyah wassalam. Alafu yatakatufahamu ndugu zanguni, hii shida ambayo wakati mwingine yatumika yatokamana na ghaira waliokuwa nayo walinganizi wa haki. Hawataki kukuona wewe ndugu yao umevama katika uchafu wa bid'a, umevama katika uchafu wa hizbiyat. Kwa hivyo watu wakimbilia katika kutia nguvu kwenye safu ya Waislamu wasimame imara kisawasawa, na haya wako nayo wao katika mambo ya kidunia. Sidhani kama mtu katika wao katika kazi yake, kwa mfano ana kampuni yake, kisha akamwona mtu muharibifu yuharibu pale, kisha akamwambia pole pole pole, basi kidogo, yani kama unataka kuiba iba basi 1000, 2,000, wewe 50,000 bwana. Yule atafutwa kazi mwanzo siku hiyo hiyo. Akashikwa ameiba kijiko tu, kwa mfano kazi yake ni hoteli, atafukuzwa. Ikiwa anaiba kijiko huyu basi aliiba sambusa, na huyu basi aliiba kadha, alifanya hivi. Kwa hivyo katika mambo yenu ya kidunia wahamtaki yaguswe, lakini dini yenu watu waizungumze wanavyotaka wao, vile wanavyotaka wao. La, masalafi hawezi kuacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ikachezewa na watu, hawezi kuacha, kwa sababu ni jukumu Allah subhanahu wa ta'ala amempa kila aliyempa neema ya ilmu kubainisha haki ilivyo. Radhiya man radhiya wa sakhita man sakhita, aridhia atakayeridhia na atakayekasirika akasirike, lakini ndiyo haki. Wallahu almusta'an. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunnah. Wallahi hii ndiyo tarbia ambayo Mtume sallama amewalia nayo masahaba wake, bali ye mwenyewe akalifanya jambo hili. Pahali pa upole akatumia upole, na pahali pa ukali akatumia ukali. Na hii ndiyo hikma aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain wa an yuthabbitana 'ala as-sunnati hatta nalqahu wa huwa radin 'anna subhanahu wa ta'ala. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيكم.
أقول لك إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار، بل كانت في صخرة صماء لا ترى سماء ولا ماء ولا يدخلها هواء، لأنفذها الله رب العالمين بعز عزيز وذل ذليل حتى تبلغ ما أراد الله لها أن تبلغ. والله هو المبلغ عن أهل السنة. أفيحارب الحق بالباطل؟